Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na mtazamaji wa Star TV na Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Sima. Tupo takriban kwa siku 7 kuanzia siku ya Jumatatu tuko hapa, na kama unavyotazama hapa watu wamejawa na shangwe na bashasha katika sikukuu ya vibanda. Tujipe amina. Tujipe amina tena. Amina tena ya tatu. Sasa tumeanza kivumbi sasa, yani makambi haya ni kivumbi. Sisi kauli mbiu yetu ni makambi mtaa wa Sima ni kivumbi.
Ndiyo, ni kivumbi.
Ni kivumbi. Hebu tuseme ni kivumbi. Na mtazamaji, tunaingia katika kipengele cha huduma kuu. Huduma kuu kwa siku ya leo naye ni nani?
Ratiba yetu kwa siku ya leo iko kama ifuatavyo. Tutabarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa vijana Sima. Wao watatubariki na wimbo unaosema Makambi.
Lakini pia mwongozaji ama mnenaji mkuu kwa siku ya leo anajulikana kwa jina la Herbert Nziku na ni katibu mkuu wa chama cha wachungaji. Mtazamaji, najuzwa hapa. Yeye anakuja na somo linalosema mvua ya masika. Mvua ya masika. Ndio somo kwa siku hii ya leo. Daliliza, una la hapo?
Hapana, sina la kusema zaidi ya kuwaambia watazamaji na wasikilizaji wanaotusikiliza sasa hivi wakae hapo hapo walipo, waendelee kubarikiwa na kipindi hiki.
Lakini pia nikukumbushe tu kupakua program tumishi ya Star TV online ambapo utabarikiwa na matangazo hayo kupitia runinga ya Star Region, lakini pia YouTube channel Matendo ya Kanisa. Kama umepitwa na vipindi vyote utaenda kule tu uangalie vipindi vyote. Mimi langu jina naitwa Yohana Benjamin.
Elizabeth Naboth.
Karibuni waimbaji vijana Sima.
Tena uambie watu wangu wanifanyie sherehe ya vibanda. Kwa juma zima watakusanyika wote, nitaweka kambi pamoja nao. Musa akaondoka akawaambia watu yote Bwana aliyosema. Israeli wote wakaweka kambi, ikawa ni sikukuu ya vibanda. Hata leo tumeweka kambi hapa duniani, maandalizi ya lile kambi la mbinguni. Sote tujitahidi tufike juu mbinguni kwenye kambi la watakatifu. Hata leo tumeweka kambi hapa duniani, maandalizi ya lile kambi la mbinguni. Sote tujitahidi tufike juu mbinguni kwenye kambi la watakatifu. Tunapokuja kwenye makambi, yatupasa tukumbuke ya kwamba Mungu wetu yupo katikati yetu. Hebu sote tuwe na kicho mbele zake. Biashara na vikao visivyo vya lazima visipate nafasi kamwe. Muda mwingi utumike kujifunza na kutafakari habari za mbinguni. Hata leo Tumeweka kambi hapa duniani, maandalizi ya lile kambi la mbinguni. Sote tujitahidi tufike juu mbinguni kwenye kambi la watakatifu. Hata leo tumeweka kambi hapa duniani, maandalizi ya lile kambi la mbinguni. Sote tujitahidi tufike juu mbinguni kwenye kambi la watakatifu. Hata leo tumeweka kambi hapa duniani, maandalizi ya lile kambi la mbinguni. Sote tujitahidi tufike juu mbinguni kwenye kambi la watakatifu. Hata leo tumeweka kambi hapa duniani, maandalizi ya lile kambi la mbinguni. Sote tujitahidi tufike juu mbinguni kwenye kambi la watakatifu.
Asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa namna ambavyo ametubariki tangu tulipoanza mikutano hii na hata leo tumefika siku ya Alhamisi. Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu akitupa maneno ya uzima, na kauli mbiu yetu ni inalenga kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Na jana jioni tulikuwa na somo la pekee ambalo lilitukumbusha kwamba tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu, Yesu naye mbinguni anaandaa makao yetu. Anapoandaa makao yetu kule mbinguni, anaandaa pia watu wake duniani, anaweka alama watu wake ili atakapokuja ajitwalie watu ambao wako tayari, watu ambao wamekuwa na sifa za kuingia mbinguni. Na tuliona kwamba kukawia kwa Yesu ni kwa sababu anatutaka tutubu, tutengeneze njia zetu, tabia yetu ifanane na tabia yake, ili tufae kwa ajili ya makao yale ambayo anakwenda kutuandalia. Leo asubuhi pia tumeendelea kupata masomo ya ajabu katika mada za patakatifu, masomo yanayotufanya tuwe wanyenyekevu zaidi siku hadi siku. Kwa hiyo Mchungaji Lutonja tumwombee azidi kufundisha somo hili, maana linaturejesha katika huduma za patakatifu, linatutazamisha juu. Bwana asifiwe. Linafanya mawazo yetu yaelekee juu. Lakini asubuhi hii somo ambalo ningependa tuweze kutafakari katika asubuhi ya leo nimelipatia kichwa kinachosema kitabu cha ukoo wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu ni kitabu kinachomtambulisha Yesu. Ni kitabu chenye orodha ya ukoo wa Yesu. Yesu alikuwa kibinadamu, alizaliwa katika koo kama koo tulizonazo sisi leo. Alizaliwa katika ukoo au kabila ya Yuda.
Pastor Lutonja ametuelekeza hapa asubuhi. Na utambulisho wa Kiyahudi, Myahudi alipokuwa anatambulishwa mbele ya mkutano au hata katika maandiko, ulikuwa ni utambulisho uliokuwa na mlolongo wa majina ya ukoo wake. Hata hapa katika maeneo haya ya Usukumani nimeona watu wakitambulishana. Huwa naona kule Dar es Salaam kijana mmoja wa Kisukuma akikutana na mzee wa Kisukuma kule Dar es Salaam, akimuuliza wewe ni nani? Anasema mimi ni Masanja. Anasema wewe ni Masanja? Ndio. Anasema wewe ni Masanja Mwanagwa. Anaeleza ni nani, ni mtoto wa nani. Katika Masanja ina maana baba yake ni Masanja, babu yake ni nani, yule mzee ni nani, unatoka katika ukoo gani, unatoka katika babu yupi. Basi anaeleza, sema basi namfahamu, hata baba yako namfahamu. Kwa hiyo hata Wayahudi wao katika kutambulisha walikuwa wanatambulisha wakifuata milolongo ya ukoo, kabila anakotoka huyu Myahudi, anatoka familia gani, anatoka ukoo gani, anatoka mbari gani. Kama ambavyo leo tumeona katika kitabu cha Hesabu namna ambavyo wale watu walijipanga hata katika marago yao walipokuwa nakaa, walikaa kwa koo zao. Na hata utambulisho ili athibitike kwamba huyu mtu ni Myahudi, ili watu wasiwe na mashaka kwamba huyu sio Myahudi, alitambulishwa na kuelekeza ametoka kabila gani. Kama ni kabila la Naftali, alieleza mimi ni mtoto wa fulani bin fulani kutoka kabila la Naftali. Bwana asifiwe. Ilipaswa ajulikane. Na kitabu cha ukoo wa Yesu kina orodha ya majina. Kina orodha ya majina mengi, na kinapatikana orodha hii ambayo nitaitumia leo hapa ni katika Mathayo sura ya kwanza. Ndio orodha ambayo tutaiangalia katika asubuhi ya leo. Orodha hii ina majina mengi, na katika majina yaliyotaja katika orodha hiyo, labda kabla sijasema hilo, mwandishi wa kitabu cha Mathayo, Injili hii ya Mathayo, walengwa aliyokuwa na walenga kuandikia injili hii walikuwa ni Wayahudi. Aliwaandikia Wayahudi ili awatambulishe Yesu, ili amtambulishe Masihi kwa Wayahudi, maana Wayahudi walikuwa hawaamini kwamba huyu ni Masihi kwa sababu namna alivyozaliwa, namna alivyolelewa, namna alivyokuwa, hawakudhani kwamba huyu ndiye Masihi. Sasa Lutonja juzi ametudokeza hapa kwamba wale Wayahudi kabisa ambao walimkataa Yesu kama Masihi bado wanasubiri hata leo Masihi aweze kuja. Sasa Mungu akamwongoza Mathayo kuandika Injili ya Mathayo, hii ya Injili ya Mathayo, ili amtambulishe Yesu Kristo Masihi kwa Wayahudi waliokuwa wanamkataa. Na sasa ili aweze kuwatambulisha, ilitakiwa aeleze nasaba ya ukoo wa Yesu ili Wayahudi waelewe kwamba huyu kwa kweli ni Myahudi, ni Myahudi na ndiye Masihi. Maana walikuwa wanajua Wayahudi kwamba Masihi lazima atatoka katika nyumba ya Yuda, walikuwa wanajua hilo. Lazima awe wa uzao wa Ibrahimu baba yao, lazima awe kwenye mlolongo wa Kiyahudi, hawezi kutoka katika mataifa mengine. Walikuwa wanajua hilo. Sasa katika hii orodha ya kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, yako majina katika orodha hii ambayo kwa mila na desturi ya dini ya Kiyahudi hayangetarajiwa yaonekane katika orodha hiyo. Maana Wayahudi wao walikuwa hawatarajii sana kupata kwenye orodha zao au utambulisho na mwanamke akitajwa. Walikuwa wanaona kama ni mwanamke hawezi kutajwa katika orodha rasmi katika utambulisho wa ukoo. Hiyo ni mila yao. Lakini pia alikuwa hatambulishwi mtu wa mataifa mengine aingizwe katika orodha ya ukoo wa Wayahudi. Na ndio maana Baadhi ya historia na vitabu vinaonyesha ombi la Myahudi. Alipokuwa naomba Myahudi, alikuwa na ombi la pekee, lilikuwa na vipengele kadhaa. Anapoomba anasema, "E Mungu, ninakushukuru sana kwa sababu uliniumba Myahudi. Nilizaliwa Myahudi. Nakushukuru sana Mungu wangu. Lakini nakushukuru Mungu wangu kwa sababu sikuumbwa, sikuzaliwa mataifa." Anamshukuru Mungu Myahudi. Lakini anasema ombi lake lingine, kipengele kingine anasema, ninakushukuru sana Mungu wangu kwa sababu hukuniumba mwanamke. Ndivyo walivyokuwa wanaomba Wayahudi. Kwa hiyo mwanamke walimuweka kama ni raia wa gredi ya pili, lakini wanaume ndio gredi ya kwanza, na watu wa mataifa waliwekwa mwishoni na si vinginevyo. Na ndio maana utaona hata katika kisa ambacho Pastor ametukumbusha asubuhi katika Mwanzo 34, wale watoto wa mzee Yakobo, Lawi na Simeoni, walikuwa wanatetea ule Uyahudi wao dhidi ya mila za wageni ambao ni wa mataifa. Bwana asifiwe. Sasa utaona katika orodha hii mambo ya kushangaza ambayo pia yana masomo katika makambi haya. Na orodha hii unapoisoma unaona ni orodha tu ya majina yameandikwa ta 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 mpaka mwisho. Ni kama vile unapoangalia kitabu chako, yani simu yako, ukichukua simu alafu fungue pale kwenye majina, kwenye contacts, unaona tu majina yamekwenda mpaka mwisho. Unasema sasa hapa kwenye majina hii orodha hii ya Mathayo sura ya kwanza, ukoo wa Yesu, kitabu, mbona ni orodha fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa na fulani, na fulani akamzaa fulani. Hii orodha ina msingi gani sasa ambao tunaweza tukatoka na tukajifunza leo? Nataka nikuambie mpendwa, tutajifunza mengi katika orodha hii, maana imesheheni mambo makubwa ambayo tunahitaji kujifunza kuhusu Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tunahitaji kujifunza kwa ajili yetu sisi wenyewe, hasa tunapomsubiri Yesu kurudi mara ya pili, na hasa pale ambapo tunahitaji kuamua sasa kwa ajili ya wokovu na mustakabali wa maisha yetu ya siku za mwisho. Katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Biblia inaanza na maneno haya: kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Ndivyo anavyoanza. Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda ndio huyu ambaye tumekuwa tukiongea habari zake asubuhi na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, na Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aramu. Nataka tukae kidogo hapa kwenye huu uzao wa Yuda. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Tamari anayezungumzwa hapa ni mwanamke, na ilikuwa nadra kwenye orodha za Wayahudi wanawake hawatajwi sana. Hata tukiona utambulisho wa koo mbalimbali za Waisraeli na hasa wafalme walipokuwa wanatambulishwa, unakuta ni wachache waliokuwa wanatajiwa na mama yake. Anasema mama yake alikuwa fulani, lakini hapa anatajwa Tamari. Kisa cha Tamari kinakurudisha moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 34, 38. Ukienda katika sura ya 38 ya kitabu cha Mwanzo utaelewa kwamba Yuda alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Yuda alikuwa na mke, na alipooa mke Yuda baadaye alizaa watoto, akawa na watoto wake waliotambulishwa walikuwa ni wa kiume. Sina uhakika kama alikuwa nao wa kike pia, lakini waliotambulishwa walikuwa ni wa kiume. Watatu walitambulishwa. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 38 utakuta anazungumza habari ya watoto watatu wa Yuda. Anasema ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikiria mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti mtu Mkaanani na jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Yuda alioa kutoka kwa Wakaanani. Mke wake aliitwa Shua, lakini alikuwa ni Mkaanani.
Hakuwa Myahudi. Hakuwa Myahudi. Naye akapata mimba akazaa mwana akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena akamzaa mwana akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamwita jina lake Shela. Kutoka kwa mama huyu ambaye anaitwa Shua, ambaye yeye ni Mkanaani, ni mtu wa mataifa. Yeye Yuda ameoa mke wa kimataifa. Haleluya. Lakini hao watoto wake, huyu mkubwa akaoa, huyu Eri akaoa. Alipooa hakukaa naye sana, huyu mama akafa. Eri akafa akaacha mke, na alioa binti anayeitwa Tamari. Amen. Akafa akiwa bado kijana, yule kijana akiwa bado mdogo. Na mila ya Kiyahudi ilikuwa inasema kwamba kama mtu amekufa akiwa bado mdogo, hajazaa, walikuwa wanaona kana kwamba ni Mungu amempiga, amemlaani Mungu, ni laana ya Mungu. Kwa hiyo sasa alipokufa, Yuda akamwambia mdogo wake ambaye anaitwa Onani, akasema wewe ndugu yako amekufa, hajaacha mtoto. Sasa ninakuomba umchukue Tamari shemeji yako ili umuinulie ndugu yako watoto. Huyu kijana Onani akakubali, lakini alikubali kwa shingo upande. Alikuwa hapendi kurithi shemeji. Haleluya. Sijui kama katika mila za Kisukuma tunarithi shemeji. Tunarithi shemeji zamani walikuwa wanarithi shemeji? Ndio. Mila nyingi za Kiafrika tunarithi shemeji. Lakini huyu bwana yeye hakufurahia. Na Biblia inasema utakaposoma, alipokwenda akamjua. Naposema akamjua, watu wazima lazima muelewe lugha ya Biblia. Akamjua, halafu anasema akamwaga pembeni, ndivyo inavyosema Biblia. Na kitendo hicho alimwaga pembeni ili asizae na yule mama. Anasema kitendo hicho kilimkasirisha Mungu, Mungu akamuua. Kwa hiyo Onani naye akawa amekufa, na huyu Tamari akawa hana watoto, na akabaki Shela ambaye ni mdogo. Shela alikuwa ni mdogo kabisa. Ndipo Yuda akamwambia huyu binti, huyu mama Tamari, akamwambia wewe mkwe wangu, watoto wangu wote wamekufa na hujapata watoto, na anayefuata ni mdogo sana, hawezi kukuoa sasa, maana hajatimia umri wa kuoa. Ninakusihi uende ukakae hali ya ujane kwa wazazi wako hadi mtoto wangu Shela atakapokuwa mtu mzima, nitakuita ili aweze kukuoa. Yuda akatumia maneno hayo. Shela alikuwa bado mdogo. Ilikuwa ni lugha ya mzee kutaka kwamba bwana urudi tu wapi? Nyumba. Unajua wazee nao huwa na lugha zao. Lazima tujifunze kuelewa lugha za nani? Za wazee. Sasa Tamari inaonyesha hii lugha ya mzee alikuwa hajaelewa vizuri. Akaamua kwenda akakaa nyumba ya ujane nyumbani kwake. Alipokaa kule alivaa mavazi ya kijane, kuna mavazi ya wajane wanavaa. Akakaa, zikapita siku nyingi. Zilipopita siku nyingi, Shua mke wa Yuda akafa. Alipokufa Yuda akawa hana mke, akawa mugane. Tuna neno hili linaitwa mgane. Sijui ni la lugha gani hapa Tanzania, ingawa kwenye kamusi ya Kiswahili halijaingia bado. Mgane, yani mwanaume ambaye hana nini? Hana mke, mke wake alikufa. Akabaki sasa yuko hapa. Sasa alikuwa na rafiki yake. Huyu Yuda alikuwa na rafiki yake anaitwa Mwadulami. Wakaondoka siku moja, wanataka kwenda mahali fulani ambako kulikuwa na kondoo wake wanakatwa manyoya, wakaongozana. Na habari hizi walipokuwa wanaongozana, wanapita jirani na mji kule anakoishi Tamari, anaishi katika mazingira ya ujane. Habari zikafika kule kwa Tamari, na Tamari alijua kwa sababu Shua sasa alikuwa ameshakuwa mtu mkubwa, na Yuda bado hajaenda kumwambia bwana, yule kijana wangu ameshakuwa mkubwa, njoo uolewe. Basi Tamari akasema, oho, Yuda amenifanyia kitu kibaya, aliniahidi hajatimiza ahadi yake. Akaamua kumtegea mtego Yuda. Akaondoa nguo zake za kikahaba, akavaa nguo za akaondoa nguo za wajane, akavaa nguo za kikahaba, akajifanya kahaba. Na ile miji yao ilikuwa miji yenye uzio, miji yenye ngome, yenye ukuta. Akatoka katika lango la mji, akakaa kwenye lango la mji, mahali ambapo anajua huyu Yuda mkwe wake atapita. Basi akawa amevaa nguo zake, na zile nguo za kijana walikuwa wanavaa ile barakoa. Barakoa ni ile wanayofunika.
Wewe kuna kina mama wa Kiislamu kule pwani, nadhani hata huku kina mama wa Kiislamu wanavaa nguo ambayo inawafunika, inaonekana tu macho hapa. Wakavaa nguo ile ya kikahaba. Basi akakaa katika lango lile. Alipotulia, Yuda kaja. Kuja na rafiki yake, amefiwa na mke, hana mke. Basi tamaa ya mwili ikamwinukia Yuda. Akaona hapa kuna kahaba. Akaamua kwenda kwa yule kahaba. Akamwambia yule kahaba kwamba kama nikipata kibali naomba niingie kwako. Ina maana kuingia kwako, ina maana hapo tayari anataka amchukue yule kahaba. Na makahaba walikuwa wanajua hiyo lugha. Akasema nipo tayari. Oh, uko tayari? Sasa utanipa nini? Utanipa nini kama ukiingia kwangu? Sasa nitakupa mwanambuzi. Sasa alikuwa mfugaji. Nitakupa mwanambuzi. Sawa, sawa. Sasa ukinipa mwanambuzi nitajuaje sasa yuko wapi mwanambuzi wenyewe? Sasa nitaweka rehani. Nitaweka rehani fimbo yangu pamoja na pete yangu. Ni vitu vya muhimu sana hivyo, fimbo na pete. Nitaweka rehani, yule mwanambuzi atakapokuja, yule mtu atakayekuletea mwanambuzi, basi utampa hivi vitu vyangu ili uendelee. Basi wakakubaliana, akaingia kwake. Alivyoingia kwake akatoka, baadaye wakaondoka na rafiki yake, wakaenda kule wanakokata manyoya, wakakaa kule kwa muda. Baadaye akachukua mwanambuzi akamtuma yule rafiki yake, bwana, sasa rafiki yangu Mwadulami, nenda kwa yule kahaba, kampelekee huyu mwanambuzi, halafu uchukue fimbo yangu na pete yangu, viko kwake. Sema sawa. Akachukua mwanambuzi akaenda naye. Kufika pale kwenye lango la mji hakukuta kahaba, maana alikuwa hajui nyumba yake ni wapi. Akauliza watu wa mji ule, jamani, yuko wapi yule kahaba naye kaa hapa mlangoni? Wakasema hapa hatuna kahaba, hapa hatuna. Akarudi na mzigo, akasema mzee, mzigo nimerudisha. Nimerudisha mzigo, sijaona kahaba, nimejaribu kuuliza uliza, wanasema pale hakuna kahaba naye kaa pale. Basi mzee Yuda akatulia. Maisha yakaendelea. Ikapita miezi mitatu. Biblia inaeleza. Ilipopita miezi mitatu, habari zikaja kwa Yuda. Ujumbe ukatumwa kwa Yuda kwamba mkwe wako Tamari ameonekana kwamba ni mjamzito. Na lilikuwa ni neno la kashfa sana kwa Wayahudi, mtu kuonekana ni mjamzito katika mimba ya mtu ambaye hajulikani. Maana yeye alikuwa ni mjane, amepataje kuwa mjamzito? Yuda akakasirika, akasema lazima apigwe mawe, leteni hapa tumpige mawe auawe sawa sawa na Torati. Bwana asifiwe. Basi kusanyiko likaja, watu wakaja wakakusanyika na mawe yao na hasira zao, wakafika pale, mama yule ameletwa hapo, watu wamekuja na mawe yao, wanataka kumpiga yule mama ili waweze kumwangamiza. Lakini yule mama akasema, subirini kidogo, kabla hamjaniangamiza subiri kidogo, ninaomba munisaidie huyu mzee, kabla hamjanipiga anisaidie kutambua vitu hivi, ile pete na ile fimbo. Basi akapelekea, sababu huyu mama sasa kabla anataka kutambua hivi vitu, alipoangalia vile vitu ni vya kwake Yuda, ikajulikana kwamba ni yeye aliyempa ujauzito nani? Mkwe wake. Unajua Yuda alichosema? Kuna neno moja utasoma kwenye Biblia, Mwanzo 38, utakwenda kulisoma. Akasema yeye ana haki kuliko mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kesi iliishia hapo. Mzee alikata kesi akasema yeye ana haki kuliko mimi. Kwa hiyo hakuuawa. Kumbe alikuwa amebeba mapacha tumboni mwake. Bwana asifiwe. Akazaliwa Perezi, akazaliwa na Zera. Watu wawili wakazaliwa kutoka kwa Yuda. Mama yao ni Tamari, mkwe wa Yuda. Amen. Lakini wamezaliwa katika hila. Ni hila, imechezwa hila hapo. Umeona hila ilivyochezwa? Imechezwa hila. Huyu mama Tamari amewapata watoto kwa hila. Yuda mwenyewe amefanya uzinzi, mke wake si alikufa, ameamua kufanya uzinzi. Ni uzinzi huo, maana hana mke, aliamua kuingia kwa kahaba, ni mzinzi. Lakini hawa watu wote, Yuda na Tamari, wameingizwa kwenye orodha ya kitabu cha ukoo wa Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ajabu ya kwanza niliyoiona katika mafungu hayo. Lakini ukienda katika fungu la 5, twende haraka. Ukienda fungu la 5, fungu la 5 lile, fungu la 5 kitabu cha Mathayo fungu la 5 sura ya kwanza mstari wa 5, ile sehemu ya pili, anaendelea anasema, Obedi akamzaa Boaz. Obedi akamzaa Boaz kwa Rahabu. Yaani ule uzao ulikwenda. Hao watu akina Perezi hawa, huyu Perezi alimzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Abinadab, Abinadab akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu. Nitaka tukae hapo kwanza. Huyu Rahabu anayezungumzwa habari zake hapa ni yule yule Rahabu unayemfahamu. Rahabu unayemfahamu kutoka kitabu cha Yoshua sura ya 2. Rahabu ambaye ni kahaba. Rahabu ambaye wakati Joshua ametuma wapelelezi kwenda kupeleleza mji wa Jericho, walipofika waliamua kwenda kwa kahaba ili wapate habari nyingi za ule mji. Maana makahaba wanakuwa na habari nyingi. Bwana asifiwe. Wanaujua mji, wanajua habari nyingi, wanajua watu wengi, wanakutana na watu wengi. Ndiyo huyu huyu Rahabu ambaye huyu Boaz alizaliwa kwake. Na sasa huyu Rahabu, Rahabu kahaba, Rahabu mwongo, aliwadanganya wale watu wa ule mji. Walipokuja wakasema, tumeona watu wageni wameingia hapa, tunajua kwamba ni Waisraeli wamekuja wameingia hapa, ni Wayahudi, umewaficha kwenye nyumba yako, tuonyeshe. Akasema hapana, ni kweli walikuja, ni kweli kabisa ndugu zangu, walikuweko hapa wale Wayahudi, lakini giza giza lilipoanza wameondoka. Hebu mwaende mwafuatilie, labda mtawakuta nje ya mji huku kwenye njia hiyo mtawakuta. Kumbe amewaficha wapi? Amewaficha juu. Na walipoondoka wale, akawaendea wale ndugu wale wapelelezi na kuongea nao kwamba jamani, nimewaokoa kwa hawa watu wataka kuwaua, sasa mtanisaidiaje? Mnaniachaje? Rahabu akasema mnaniachaje? Sasa sisi tutakapokuja kuuteka huu mji tutakuhifadhi wewe hai pamoja na nyumba yako. Weka alama ya kamba nyekundu hapa, tutakapokuja kwenye dirisha hili tutaona kwamba hii ni nyumba ya kwako, hatutakuangamiza wewe pamoja na nyumba yako yote. Bwana asifiwe. Lakini ni muongo. Alisema hawapo, lakini kumbe walikuwemo. Ni muongo. Lakini ni kahaba, anafanya kazi ya ukahaba, lakini alimzaa nani? Boaz. Amen. Alimzaa Boaz na yupo kwenye mlolongo wa kitabu cha ukoo wa Yesu, ameingizwa Rahabu. Na Rahabu ukienda katika wale watu waliotajwa katika kitabu cha Waebrania 11, kwa imani Rahabu aliwaokoa wapelelezi. Bwana asifiwe. Ametajwa kwenye safu ya watakatifu, wingu la watakatifu, wingu la mashahidi. Bwana asifiwe. Na yeye ametajwa pale. Hilo nalo ni jambo la ajabu ambalo sikulielewa vizuri. Sasa ukiendelea mbele tena, twende mbele, usiwe na haraka, twende taratibu, tutafakari. Ukienda mbele, huyu Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi. Mtoto wa Boazi anaitwa nani? Obedi. Obedi huyu alizaliwa kwa nani? Kwa Rutu. Rutu anatajwa hapo sasa. Huyu Rutu naye habari zake zinapatikana katika kitabu cha Rutu. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Rutu, kinakaa katikati ya Waamuzi na Samueli wa kwanza. Kuna kitabu kinaitwa Waamuzi. Kinaitwa Waamuzi. Baada ya Waamuzi ndio unaweza kukuta kitabu kinaitwa Rutu. Huyu Rutu naye historia yake ni ya ajabu kidogo. Rutu ni binti wa Kimoab. Kule Moab kwao walifika wageni. Wageni hawa ni mtu anayeitwa Elimeleki ambaye ni Myahudi aliyekuwa anaishi Bethlehem. Katika Bethlehem ambayo iko jirani na Yerusalemu palitokea njaa. Elimeleki pamoja na mke wake aliyeitwa Naomi wakaamua kuondoka katika nchi yao ili wafuate chakula Moabi. Moabi ni mataifa mengine, ni miji ambayo iko jirani na pakana, iko ukingoni tu mwa mto wa Yordan. Wakaenda Moabi kwa ajili kule kulikuwa na chakula kingi. Kwa hiyo Elimeleki na mke wake na watoto wake wakiwa wadogo wadogo wakaenda kule, wakakaa katika ile nchi. Walipoishi katika ile nchi, baadaye vijana wao wakawa watu wazima, wakakua. Walipokuwa wakaozwa wanawake, wale vijana wawili wakaozwa wake. Mmoja aliitwa Rutu, mmoja aliitwa Orpa, wale wanawake. Utasoma kile kitabu cha Rutu. Sasa walipoendelea na maisha, huyu baba Elimeleki akafa. Huyu mama akabaki mjane, lakini ana watoto wake wawili, kila mmoja na mke wake. Lakini baadaye huyu hao watoto wakafa wote wawili, wale wavulana wakawa wamekufa, wakabaki wajane watatu. Mjane mmoja mama mkwe wao, na wajane wawili ambao vijana wake huyu mama wamekufa nao. Basi mama yule akabaki na wale wajane wasichana wawili.
Siku moja akawaambia, enyi wanangu, mimi mama yenu nimekuwa mzee, hata siwezi kupata mume sasa ili niweze kuzaa watoto wengine kama wale waliokufa hata wakawaoa. Ninawasihi mwende kwenu, na mimi nataka kurudi kwetu. Maana kule kwao imesikika kwamba kuna neema ya chakula tena. Waliishi kama miaka kama 10 hivi. Wale wakasema hatutaondoka. Lakini mama akasisitiza zaidi. Alipoendelea kusisitiza, Orpa akasema mimi naondoka. Akaondoka. Lakini Ruthu yeye Mmoabi huyu akasema mimi sitaondoka. Nitaambatana na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu. Utakachokula na mimi nitakula, utakako kwenda na mimi nitakwenda, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Bwana asifiwe. Najifunza somo kubwa hapa kwa akina mama mkwe mlioko hapa. Huyu mama Naomi alikuwa ni mama mkwe anayejali wakweze. Bwana asifiwe. Enyi mama mkwe mlioko hapa, na wewe mama mkwe unayenitazama na kunisikiliza, watendee vizuri wake wa watoto wako. Bwana asifiwe. Utapata heshima. Heshima yako itakuwa kubwa, watajifunza mambo mengi kutoka kwako, na wewe utakuwa mzazi mwenye kuweza kulea watu katika njia inayotakiwa. Bwana asifiwe. Sasa huyu Rutu, ukafika wakati Rutu sasa na mama mkwe wake Naomi wanatakiwa waondoke kule Moabi, warudi Bethlehem kwao, kule ambako wamesikia chakula sasa kimerejea, kuna chakula, ile njaa imeisha, wakarudi kule. Sasa walipofika kule, wakafika wakakaa katika nyumba jirani na shamba la mtu mmoja anaitwa Boaz. Na Boaz unafahamu ni mtoto wa Rahabu. Bwana asifiwe. Ona, lakini wakafika, huyu Boaz alikuwa ni mtu mkubwa mwenye mashamba makubwa, ana watu wengi wanavuna, na alifika msimu wa mavuno, wanavuna shairi, wanavuna ngano katika maeneo yao. Ndipo walipofika, Naomi akasema, sasa mwanangu, hatuna chakula na tuna wageni, tumekaa muda mrefu, tumekuja hapa. Sasa pita pita kwenye mashamba uokote okote okote ngano na nafaka nafaka ili zitufae. Kwa sababu ilikuwa ni taratibu za Kiyahudi katika Torati ya Wayahudi, unapovuna mazao katika shamba lako huwezi kutoa vitu vyote, huvuni mambo yote. Kama unavuna mahindi unaacha kidogo kidogo. Kama unavuna ngano, kule kwetu tunalima ngano, katika nchi ya Usukuma huko hakuna ngano, tunavuna ngano. Anasema unaacha kiasi fulani cha mazao mle cha nafaka kwa ajili ya watu masikini. Bwana asifiwe. Masikini wanakuja kwenye shamba, mkishatangulia kuvuna wao wanapita nyuma, wanakuja kutafuta tafuta. Sisi kule kwetu tuna neno tunasema kuhalala. Rafiki yangu mbe na wewe. Kuhalala, kuhalala maana unakuja unapiga piga mle ambamo tayari wamefanya nini? Unapata mahindi mle, waliyasahau mengine, mengine yalidondokea chini hawakuyaona, unayachukua. Sasa akasema mwanangu nenda kule tafuta tafuta huko kwenye ngano urudi. Akaenda akawa anatafuta tafuta na okota okota anarudi. Lakini baadaye siku moja akamwambia hivi, unasikia mwanangu, huyo Boaz mwenye hayo mashamba ni shemeji yangu. Huyo alikuwa ni ndugu yake na Elimeleki, nani mume wake. Bwana asifiwe. Ni ndugu yangu. Sasa unaonaje tufanye mpango? Tufanye mpango ili uingie kwake upate uzao. Bwana asifiwe. Oh, Naomi akakubali. Alipokubali akasema sasa nenda. Huu unakwenda kwenda hapo ili hao anakuonaona, huu unakwenda. Akaenda siku moja na inaonekana huyu mama, huyu Naomi inaonekana kwa lugha za kule pwani, kule pwani pwani kwenye mahadhi ya pwani wanasema alikuwa mashallah, maana alikuwa mzuri. Bwana asifiwe. Sasa siku moja anapita pita humu anavuna, watumishi wale wametangulia wanavuna mashamba. Boaz katika kutembea tembea kwenye shamba na kagua kagua mambo, akamkuta yule binti akasema, wewe ni nani? Akasema mimi ni mkwe wa nani nani hapa? Naomi. Oh, Naomi huyu shemeji yangu. Akasema eh. Oh, okay. Safi. Okota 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 vizuri. Akawaitisha sasa wale vibarua wake. Akasema acheni ngano nyingi. Mnapovuna acheni ngano nyingi makusudi. Bwana asifiwe. Ili apate kuokota, wala msimfanyie neno baya. Wale wazee wakitaka kuona kitu wanaweka chambo kwanza. Bwana asifiwe. Akaweka chambo. Wekeni, acheni ngano nyingi. Basi wakaacha ngano nyingi. Akaanza kuzoa, akazoa, akatafuta, akachukua, akachukua. Siku ya amerudi nyumbani akiwa na mzigo mkubwa zaidi, hata Ruth akashangaa. Bwana, mbona leo umekuwa na mzigo mzito hivi? Akasema yule baba ni mtu mzuri sana. Aliwaamuru wale watumishi wake wawe wanaacha ngano nyingi kule nyuma, na nimerudi nayo hapa. Sawa mwanangu, vizuri sana. Sasa ule mpango tuliokuambia unataka uende sasa. Uende kule, maana sasa hivi ndio anatayarisha, anapura zile nafaka zake na amepiga kambi hapo hapo kwenye maeneo ya shamba. Wewe nenda kwenye hema lake. Usijionyeshe, vaa vizuri. Vaa vizuri, Tia manukato yako vizuri, lakini usijionyeshe mapema, asikuone ukienda. Nenda wakati akiwa amelala. Nenda wakati akiwa amelala, halafu ufunue ile hema yake, uingie kule alikolala. Wewe sasa ukalale kati ya miguu yake. Akamwambia alale kati ya miguu yake. Watu wazima mnaelewa hapo nini maana yake. Basi akaenda yule binti, amejipura vizuri, yuko vizuri, amedamsh, amevaa vizuri. Wa vijana wanasema amedamsh, amedamsh mbaya, mnaita vijana sio? Amevaa vizuri. Akaenda kanyata, akanyata, akanyata Rutu mpaka kwenye ile hema. Yule mzee amelala usingizi na koroma, akalala, akaenda pale akajipenyeza, sio alifunua, sio nini. Anasema akalala kati ya miguu ya yule mzee. Mzee Boaz akalala kati ya miguu. Na Boaz alikuwa amelala usingizi. Biblia inasema, kumradhi, usiku alipokuwa ameamka, unajua unapolala huwa kuna kule kugeuka geuka. Amen. Nilishangaa niliposoma mahali fulani, wanasaikolojia wanasema mwanadamu ukilala kwa wastani unageuka kwa namba ya chini mara 7. Yaani uwe unajijua au hujijui, unageuka mara ngapi? Mara 7 kwa hesabu ya chini. Ina maana unageuka hata mara nyingi. Sasa inaona huyu bwana alipokuwa anageuka, Biblia imeandika alipogeuka akaona, oh, kumbe kuna mwanamke. Bwana asifiwe. Imesema tu kumbe kuna nini? Kuna mwanamke, na haiendelee kueleza vitu vingi. Haielezi kwamba huyu Boaz baada ya kuona kwamba kuna mwanamke akapiga yowe kwamba jamani kuna mwanamke hapa, jamani njooni mnisaidie, sijui ametoka wapi. Hakusema hivyo yule mzee. Alijua kinachotakiwa kifanye nini? Kifanyike, akaendelea. Bwana asifiwe. Na alipoendelea sasa, alipoendelea akazaliwa Obedi. Amen. Alizaliwa nani? Obedi. Na huyu Obedi, angalia amezaliwaje Obedi? Amezaliwa kwa hila. Amen. Amezaliwa kwa hila ya Naomi. Amezaliwa kwa uzinzi wa Boazi. Amezaliwa kutoka kwa mwanamke huyu kutoka wapi? Moab, mataifa. Amen. Lakini yote hayo yamerekodiwa kwenye kitabu cha ukoo wa nani? Wa Yesu. Ni jambo la ajabu. Hebu twende mbele kidogo. Huyu Obedi sasa, ukienda katika mafungu yanayofuata, oh, Biblia ni tamu sana. Obedi akamzaa Yese. Haleluya. Na Yese hutakiwi uambiwe ni baba yake wa Daudi. Bwana asifiwe. Obedi akamzaa nani? Yese. Yese akamzaa Daudi mfalme. Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, mama yangu. Obedi akamzaa nani? Yese. Yese akamzaa nani? Daudi. Daudi akamzaa nani? Sulemani. Tena amemzaa kwa nani? Kwa yule mke wa nani? Wa Uria. Alikuwa anaitwa Bathsheba. Kwenye Biblia kuna Bathsheba wengi, huenda ni jina la Kiyahudi, ni common name, ilijulikana, ilitumika na watu wengi. Pamoja ilikuwa ni proper name, ilitumika na watu wengi. Lakini mwandishi huyu anaposema kwa yule mke wa Uria, alitaka atuthibitishie kwamba ni kwa yule Bathsheba, sio Bathsheba aina nyingine. Asije akajitokeza Bathsheba mwingine tukaanza kulaumu. Ni yule mke wa nani? Wa Uria. Sasa mambo yaliyojiri, mchakato wa kuzaliwa kwa Sulemani, mchakato wa Daudi na mke wa Uria ni mchakato mwingine ambao Wakristo wote tunaujua, umerekodiwa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Samueli wa pili 2:11 na 12 imeeleza vizuri namna ilivyokuwa. Daudi alifanya uzinzi, si mnajua eh? Alipokuwa anaangalia angalia, hana kazi, yuko hapo, watu wamekwenda vitani, yeye amebaki analala nyumbani. Anasema alikuwa analala yule mzee, akalala nadhani kwenye saa 9 hivi, huenda akawa amechoka kulala. Unajua ukilala mchana unachoka. Akiwa amechoka choka kulala, shetani akampa kazi. Akaamua kutoka jinyoshe nyoshe nje, akakaa kwenye gorofa yake kule juu, akawa anaangalia chini. Unajua mfalme anakaa kwenye nyumba za gorofa juu, akawa anaangalia angalia chini hivi. Basi akaona, oh, pale kuna kibanda hapo. Ile zile bafu zetu tunajua zile bafu za kawaida zile. Bafu ambayo juu hamna nini? Huenda ilikuwa hivyo nadhani. Huenda ilikuwa hivyo. Labda Rutonja, Profesa Rutonja atatuambia mazingira hayo yalikuwaje. Lakini basi akaona mwanamke pale anaoga. Na unapooga unakuwa hujavaa nguo. Wangapi wanaogaga wakiwa wamevaa nguo? Hamna hata mmoja. Nadhani hata mtazamaji huogagi ukiwa umevaa nguo. Unavua nguo.
Akawa amevua nguo yule mama Bathsheba, anaoga vizuri pale. Daudi alipomuona hapo, jicho likamwenda mbio, akatafakari, mwili wake ukasisimka, maana jicho lina uwezo wa kuangalia mtu akasisimka. Basi akaita watumishi wake, njoo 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 njoo, nenda pale. Kuna mwanamke, lete yule mwanamke pale, mlete hapa, mlete. Ni nani huyo? Ah, huyu ni mke wa Uria, leteni. Akamleta. Amemleta, mambo yakaendelea huko ndani, kakazaliwa katoto. Sasa alipogundua kwamba ana ujauzito, akataka kufanya trick ili kusudi isijulikane kwamba ni mfalme ameamua kuingia kwa mke wa moja wa askari wake. Itakuwa ni kashfa kubwa mno, maana watu wako vitani, yule jemedari Uria alikuwa vitani. Ndipo akaamua kufanya mchezo, amuite Uria aje kutoka vitani arudi ikulu Yerusalemu. Akarudi, maana ameitwa na mfalme, huwezi kukataa. Basi sasa anasema, sasa bwana, ngoja kuna kitu nataka nikwambie. Sasa nenda kwanza nyumbani ukanawe miguu kwanza kwa mke wako, kaoshe miguu kwa mke wako kwanza. Kuosha miguu ina maana kwenda kulala na mke wako, lugha ya zamani ya Biblia. Basi akaenda huyu Uria akasema, hapana, sitaweza kwa sababu jemedari Yoabu yuko vitani, askari wenzangu wako vitani, wanalala nje. Inawezekanaje mimi niende nikalale na mke wangu wakati jeshi la mfalme linapigana vitani na wanalala nje? Sitakwenda kulala na mke wangu. Ikawa kikwazo kwa Daudi. Daudi akaona huu mpango wangu hautafanikiwa, maana alitaka aenda kalale, akishalala naye ijulikane kwamba ule ujauzito uliotamkwa pale ni wa yule wa Uria, ili asipate shida. Oh, Daudi akaona hii mbinu imefeli. Akaandaa sherehe. Andaa sherehe kubwa, lete pombe nyingi na mvinyo mwingi, halafu akanywa, akamnywesha Uria. Uria kalewa. Kalewa kabisa. Akasema sasa wewe nenda ukalale, alafu kesho uje. Uria akaondoka akasema hapana, siwezi kwenda, nitalala hapa hapa. Hakwenda kulala. Akalala na watumishi wake pale nje kwenye lango la Sulemani, la Daudi. Hakwenda. Ilipojulikana asubuhi kwamba Uria tena hakulala kwa mke wake, Daudi akaona hii njama imeshindwa. Alitaka kuficha dhambi Daudi, alitaka kuficha dhambi. Ndipo akaandika barua. Kaandika barua kwenda kwa kamanda Yoabu, mstari wa mbele. Akaandika barua akamwambia kamanda Yoabu, nisikilize vizuri. Huyu mtu wa Mungu Uria muweke kwenye kikosi cha adui walio hodari na mumuweke mstari wa mbele kabisa, alafu wewe umvuta majeshi yatoke, abaki mwenyewe kule ili afe. Uria akachukua barua yenye hukumu ya kifo chake mwenyewe, na hawezi kuifungua. Muhuri ya mfalme ilikuwa haifunguliwi. Ukipewa barua huwezi kuifungua barua ya mfalme. Akaondoka nayo. Alipokwenda akaenda kumpa Yoabu. Yoabu aliposoma akatekeleza maamuzi ya mfalme au agizo la mfalme, akawekwa kikosi cha mstari wa mbele. Uria akauawa. Na uawa alipokufa Uria, baada ya maombolezo, Daudi akamchukua Bathsheba kuwa mke wake. Na alipokuwa mke wake, baadaye Mungu hakupendezwa na jambo hilo, akamtuma Nathani nabii. Tasoma katika Samueli wa pili 11 na 12. Nathani akamletea ujumbe na Daudi akagundua kwamba amefanya upumbavu. Na alipogundua kwamba amefanya upumbavu na jambo hili limefahamika mpaka mbinguni, Daudi akalia, akatubu dhambi yake. Bwana asifiwe. Alipotubu dhambi yake, Mungu alimsamehe. Amen. Mungu alimsamehe. Na kale katoto kalikufa. Alimsamehe, lakini katoto kale kalifanya nini? Ukitenda dhambi, iko adhabu ya dhambi, unaweza ukasamehewa, lakini makovu na majeraha ya dhambi lazima yataendelea kuwepo. Kwa hiyo akawa na kovu la kufiwa na mtoto, akamuuguza, akamuuguza, akaomba, akafunga, lakini mtoto hakupona, akafa. Lakini baadaye akazaliwa Sulemani. Bwana asifiwe. Sasa cha ajabu, Daudi kwa uzinzi wake, Daudi kwa uongo wake na triki alizotaka kufanya kuficha dhambi, Daudi na huyu mke wa Uria naye kwa kukubali kuzaa na mfalme, lakini bado wote wameorodheshwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Bwana asifiwe. Hilo nalo ni jambo la ajabu ambalo tunaliona katika kitabu hiki cha ukoo wa Yesu. Haijaishia hapo. Haijaishia hapo mpendwa. Hebu tuende mbele kidogo. Ukienda mbele kidogo utakutana na sura ya Mathayo 1:16. Nenda mstari wa 16. Ziko wako wengi hapo chini, lakini twende mstari wa 16.
ili tuone. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Mariamu akamzaa Yesu aitwaye Kristo kwa Yusufu. Mnajua kisa hiki cha kuzaliwa kwa Yesu. Yusufu alimposa binti Bikira Mariamu. Binti huyu kabla hajamjua mume akaonekana kuwa ni mjamzito. Na Yusufu alipouliza, huenda aliuliza, haijaandikwa hapo, alipomuuliza, bwana, huu ujauzito umepata wapi? Ni nini hiki? Mariamu akasema ni Roho Mtakatifu. Hebu piga hesabu wewe kijana ambaye unachumbia. Naona kuna watu hapa wanawachumba, wako wengi wako hapa wanawachumba. Na wachumba wavulana wako hapa na wasichana wako hapa wenye wachumba. Una mchumba wako. Alafu siku moja mnakutana na mchumba wako. Unamkuta mchumba wako hali yake sio nzuri, anatematema mate, amenawiri nawiri hivi kidogo, anaona kichefuchefu kila mambo hivi, ni mchumba wako lakini unamuuliza, ehe, kuna nini, una shida gani? Ni mjamzito. Anakwambia ni nina mimba baby. Maana wanaitana baby siku hizi. Una mimba? Eh. Mwanaume anafura. Mimba ya nani? Kanaona aibu sasa. Roho Mtakatifu. Katika hesabu ya kawaida utaelewa. Yaani kwenye akili ya kawaida kabisa unaambiwa mimba hiyo ni Roho. Roho Mtakatifu ni nani sasa? Ni mwanaume gani? Anakaa wapi? Ni hivi, ni malaika alikuja. Malaika? Amen. Lakini Biblia inasema Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Amen. Hakutaka kumwaibisha yule. Maana Wayahudi, huyu bikira, binti bikira akutwe ni mjamzito, ameingiliwa wakati yeye ni bikira hana mume, ni mawe. Amen. Anatandikwa mawe ili afe, arrest in peace. Kwisha. Sasa akasema huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu. Akasema oh, alimpenda sana huyu mama. Akasema oh, jamani atapigwa mawe. Akaamua kukaa kimya na akafanya namna, akasema huyu sasa nitamwacha kimya kimya bila kutangaza. Nitamwacha kimya kimya huyu mchumba ili kusudi isijulikane, watu wasijue. Usiku akiwa amelala, malaika kaja. Bwana asifiwe. Kwenye njozi akamwambia, usiogope Yusufu, huyu mke wako, huyu mchumba wako huyu ana mimba, na mimba hiyo kwa kweli ni ya Roho Mtakatifu, kama alivyokuambia, kama walikuwa wameongea hivyo, ni ya Roho Mtakatifu, na hicho kitakachozaliwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ukisoma mbele mafungu yale mbele mbele pale yanasema yeye ndiye ambaye atachukua dhambi ya watu wake, jina lake ataitwa Yesu. Haleluya. Akampa na jina kabisa, ataitwa Yesu, ndiye atakayechukua dhambi ya watu wake. Sasa Biblia inachonishangaza kitu kingine, tabia ya Yusufu. Anasema Yusufu hakumjua Mariamu mpaka Yesu alipozaliwa. Bwana asifiwe. Hakumjua, hakuingia kwake tena. Zingekuwa ni ndume za leo. Zingekuwa ni ndume za leo, angeingia na yeye. Sasa mambo niliyoyaona ya ajabu katika kitabu hiki, naomba usikilize vizuri. Yuda alikuwa mdanganyifu, alifanya uzinzi. Tamari alikuwa mdanganyifu, Tamari alifanya uzinzi. Lakini wote hawa wawili, na Tamari alikuwa mtu wa mataifa, amezaliwa kutoka kwa mama wa kimataifa wa mataifa huko, lakini hawa watu wote wapo kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Kupitia kwao mkombozi alizaliwa. Rahabu alikuwa Mkanani, mtu wa mataifa. Rahabu alikuwa kahaba. Rahabu alikuwa mdanganyifu, lakini yumo kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, na kupitia kwake mkombozi alizaliwa. Bwana asifiwe. Ruthu naye alikuwa ni mtu wa Moab, mataifa. Aliingia kwa Boaz kwa hila, ina maana alifanya uzinzi, lakini yumo kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu.
Kutoka kwake mkombozi alizaliwa. Na Wamoabu ni watu wanaoabudu sanamu, watu wa mataifa. Kutoka katika ukoo Yesu huyu mama ameingizwa kwenye orodha hiyo. Lakini Daudi alifanya uzinzi, alimuua Uria, akajitahidi kuficha dhambi. Bathsheba naye alifanya uzinzi, ni mke wa Uria, lakini naye yumo katika ukoo wa kitabu cha ukoo wa Yesu. Kupitia kwake mkombozi alizaliwa. Mariamu alikuwa mwanamke bikira, alibeba mimba kwa muujiza, kitu ambacho kwa Wayahudi hakiingii kwenye akili, lakini kupitia kwake mkombozi alizaliwa. Bwana asifiwe. Tuna somo gani tunaloweza kujifunza kutoka kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, at least kwenye haya mambo machache ambayo tumeyaona asubuhi ya leo? Somo kwetu ni kwamba moja, Mwokozi wetu, mkombozi wetu Yesu Kristo alizaliwa katika ukoo wa kibinadamu wenye watu wenye tabia tulizo nazo sisi wanadamu hata leo. Bwana asifiwe. Ndiyo, alizaliwa katika ule mlolongo mrefu, alijitambulisha kwa wanadamu na kubeba udhaifu wetu wote. Kama ni upagani, Yesu alizaliwa kutoka kwenye mlolongo wa ndugu na ukoo za kipagani. Kama ni udanganyifu, Yesu alizaliwa kutoka kwenye ukoo wa ndugu ambao walikuwa waongo. Kama ni uzinzi, Yesu alizaliwa kutoka kwenye koo za watu ambao walikuwa wazinzi. Lakini kama ni uuaji, Yesu alizaliwa kutoka katika ndugu ambao ni wauaji, Daudi huyo. Na kama ni ibada za sanamu, Yesu alizaliwa kutoka kwenye koo za ndugu wanaoabudu sanamu, lakini alizaliwa kwa mama bikira kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kuonyesha kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa mwana wa Mungu ambaye ndani yake katika ule ubinadamu alibeba ubinadamu wetu. Haleluya. Kuna mafundisho, penzi mtazamaji, mahali pengine unaweza ukapata mafundisho yanayosema kwamba Yesu Kristo alizaliwa kutoka kwa mama asiyekuwa na dhambi. Mariamu inasemekana alikingiwa, Mungu alimkinga asiwe na dhambi ili aweze kuwa na sifa ya kumuoa, kumzaa Yesu Kristo. Lakini Biblia haionyeshi hivyo. Biblia inaonyesha kwamba Yesu alichukua ubinadamu kutoka kwa wanadamu wenye uwezekano wa kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Maana Mariamu naye alikuwa ni katika mlolongo wa uzao wa wanadamu ambaye naye ana hatia ya dhambi kutoka kwa Adam ambaye ni baba yetu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili mstari wa 16, ninaweza nikasoma mbele yako wewe unayesikiliza, unaweza ukafungua Biblia yako tusome kwa pamoja katika Waebrania sura ya pili mstari wa 16, nitasoma mpaka mstari wa 18. Biblia inasemaje? Inasema, maana hakika hatwai asili ya malaika. Ni Yesu huyo. Hakutwaa asili ya malaika, alitwaa, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. 17. Hivyo huyo Yesu ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Ilimpasa Yesu afanane na sisi ndugu zake katika mambo mangapi? Mambo yote. Afanane nasi ili kusudi iwe rahisi kwake kufanya suluhu kwetu sisi ambao ni ndugu zake. Na Biblia inaendelea katika mstari wa 18, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa sababu aliteswa na alichukua ubinadamu kama tulio nao sisi, lakini alikuwa Mungu. Ana uwezo sasa, ana sifa sasa ya kufanya upatanisho. Na hata tunapoteseka, tunapoingia katika majaribu, Yesu anachukuliana na sisi kwa sababu anajua udhaifu wetu. Amezaliwa kutoka katika koo za kibinadamu zenye udhaifu, anaweza kuchukuliana na sisi maana yeye anaujua ubinadamu. Bwana asifiwe. Anaujua ubinadamu, anakujua, ananijua, changamoto zako anazifahamu, mambo yote tunayoyapitia alikwisha kuyapitia, na aliyapitia yaliyo makubwa zaidi kuliko hayo. Hali ya kutokufa. Kwa hiyo alikuwa na vyote viwili. Ana ile hali ya kutokufa, lakini ana uhai unaotegemezwa kwa nini? Kwa chakula.
Sasa tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu alikuja akabeba dhambi zetu wote, watu wote, yani ubinadamu wote, muhtasari wa ubinadamu wote kwa ujumla, kama furushi moja, bando moja la ubinadamu, akalibebea udhaifu wake wote. Bwana asifiwe. Halafu alipobeba ikalazimu kwamba kwa sababu ile dhambi imetendwa na mwili aliyokuwa nao pia, ikabidi sasa mwili huo upate adhabu ya dhambi, upate mshahara wa dhambi ambao ni nini? Ni mauti. Bwana asifiwe. Upate mshahara wa nini? Wa dhambi ambao ni nini? Ni mauti. Akafa Yesu. Kilichomuua pale ni dhambi zetu. Yaani wewe ulimuua, mimi nilimuua, kila mmoja hapa alimuua. Tulimuua Yesu kwa dhambi zetu. Sasa kilichokufa sio ule uzima wa milele, maana uzima wa milele haufi, Mungu hafi katika uzima wa milele. Kilichokufa ni ule uhai unaotumia nini? Chakula, wenye maumivu. Bwana asifiwe. Na sasa alipokuwa anasulubiwa, ameangikwa pale msalabani, uzima ule alio nao, ile hali ya kuwepo kwake milele, aliisalimisha. Bwana asifiwe. Aliisalimisha kwa Baba. Alipoisalimisha akabaki na ule ubinadamu pale msalabani, alibaki na ule ubinadamu kama huu wa kwangu na huu wa kwako. Ndio maana alipata maumivu kama hayo unayoyapata wewe, lakini maumivu yale yalisababishwa na dhambi zaidi kuliko mijeledi aliyokuwa anapigwa. Bwana asifiwe. Akazikwa. Alipozikwa, si mnajua hakukaa moja kwa moja kwenye kaburi. Na wakaleta mambo ya uongo uongo, wakasema wakaweka walinzi ili kusudi walinde asitoke hapo, na alipotoka wakagundua kwamba ametoka, wakaleta uongo ambako mpaka leo umeendelea kuaminiwa kwamba hakufufuka. Lakini Yesu alifufuka. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, alipokuwa anafufuka, usikie vizuri hapo sasa. Ndicho kinachosemwa hapo. Mungu katika Kristo akatuhuisha, akauhuisha ubinadamu, akaupatia ubinadamu hali ya kuishi milele. Bwana asifiwe. Akapewa ule uzima wa milele sasa. Hakupewa huu wa kutumia chakula. Alipokuwa anafufuka ule si alikuwa ameusalimisha. Alipokuwa anatoka kaburini akapewa ule sasa. Na anapopewa ule hapewi yeye peke yake. Bwana asifiwe. Anapewa na sisi ndugu zake ambao mwili wake ameubeba, mwili wetu ameubeba. Haleluya. Sasa alifanyaje baada ya hapo? Hebu twende kidogo mbele kwenye hili fungu. Anasema katika fungu la 5, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Fungu la 6, akatufufua pamoja naye. Amen. Alitufufua pamoja. Alitufufuaje? Kwa sababu na sisi tulikuwa tumekufa kwa mwili wake wenye dhambi aliyokuwa umebeba dhambi zetu, akafa nao na sisi tulikufa pamoja naye. Bwana asifiwe. Akatufufua pamoja naye katika alafu akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Akatuketisha pamoja. Yesu yuko wapi kwa sasa? Jamani, Yesu yuko wapi kwa sasa? Ameketi kwenye kiti gani? Na ubinadamu ameenda nao kule? Ubinadamu si yuko pale bado? Wengine hawajajua. Utasoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea, utaambiwa alipokuwa anakwenda, anapaa zake kwenda mbinguni. Wale malaika walipoona wanafunzi na watu wengine wanashangaa Yesu akienda mbinguni, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnashangaa? Huyo Yesu mnayemuona akienda zake mbinguni, alikuwa anamuona kwa macho yao anaenda zake mbinguni, atarudi hivyo hivyo mnavyomuona. Bwana asifiwe. Akiwa na mwili wake, akiwa na mwili wake. Bwana asifiwe. Utakaposoma siku nyingine kwenye Zakaria 13 mstari wa 6, wakati mwingine utakaposoma utaambiwa Yesu alipoenda mbinguni, ile mara alipokwenda mbinguni, walimuuliza kule mbinguni, hizo jeraha zimetoka wapi kwenye mikono yako? Na hizi jeraha kati ya mikono yako zinatoka wapi? Akasema, hizi ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Bwana asifiwe. Ambao ni mimi na ninyi. Kwa hiyo ule ubinadamu uko pale, lakini ubinadamu alionao Yesu ni ubinadamu unaoishi milele. Amen. Kwa hiyo sasa ni juu yangu, ni juu yako. Mbinguni nafasi ziko wazi. Mbinguni nafasi, wapendwa, ziko wazi. Na ubinadamu umeshatia timu mbinguni. Amen. Umeshatia timu mbinguni. Yaani ubinadamu uko pale tayari. Anachosubiri sasa ni hiari ya kwangu, hiari ya kwako kukubali. Ndicho anachotaka Yesu.
Amen. Wangapi wanakubali? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hebu simama. Mungu anamkubali kila mmoja anayesikia neno na kuamini. Amen. Usiseme mimi nimezaliwa katika mitala. Yesu alizaliwa kwenye mitala, katika ule mlolongo. Usiseme mimi nimezaliwa siku kwa na uzinzi, ndugu zetu walikuwa wachawi. Yesu anakukubali. Bwana asifiwe. Maana katika ubinadamu wetu alibeba kila kitu ili apate nafasi ya kutukomboa na kutuokoa na kubeba madhaifu yetu mangapi jamani? Madhaifu yote. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kukubali. Kukubali tu. Ulipi pesa, unakubali tu kwamba Yesu ninakubali. Amen. Ukishasalimisha moyo wako kwa kwamba Yesu ninakubali, yeye kazi yake umwachie, ataifanya kwa sababu anaijua kuliko sisi tunavyojijua. Bwana huyu Yesu ambaye nimetambulisha habari zake kwako, yeye anajua mapungufu yako na madhaifu yako yote, anakuhitaji. Yesu anakuhitaji kwenye makambi haya. Ninakusihi uje hapa mbele. Kama unataka kubatizwa, wale mliokuja jana msije leo. Waje wanaotaka kubatizwa leo. Hawa ndio nawahitaji. Yesu anawahitaji leo. Bwana asifiwe. Uje mbele, usiogope. Oh my God. Mungu akubariki binti yangu. Njoo naye hapa, panda vizuri hapo. Yuko mwingine? Yuko mwingine amefanya maamuzi. Njoo, njoo, usiogope. Njoo, usiogope. Tutaungana na wale wenzetu wengine ambao jana walikuja ili tuweze kuomba, hatimaye Mungu atawabariki. Yuko mwingine tena? Njoo, usiogope. Njoo. Amen, amen, amen. Njoo, njoo, njoo mama, usiogope. Njoo mama. Wazee tusaidiane, wachungaji tusaidiane kuleta watu hapa. Tie moyo. Njoo, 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 usiogope. Yesu yuko tayari kumpokea mtu yoyote. Haangalii sura. Sisi tunaangalia sura. Yesu haangalii sura. Yesu anaangalia moyo. Yesu anaangalia toba ya moyo, anaangalia mahangaiko ulionayo ndani ya moyo wako. Haangalii nje. Wanadamu wanaangalia nje, wanasema huyu mzambi, huyu sakala dohu, mzambi, mzambi, mtu mbaya. Hapana. Yesu anaangalia moyo, anaangalia kile unachowaza, anaangalia kile unachowaza kuhusu yeye, kuhusu maisha yako unapotaka kujitoa kwake. Binti yangu, Mungu akubariki. Yuko mwingine tena? Njoo mbele, usiogope, njoo. Ili tuungane na wale wenzetu wa jana, ubatizo kesho utakapofanyika tuweze kubatizwa, tutoe maisha yetu kwa Yesu. Yuko mwingine tena? Yesu alilipa bei ya dhambi zetu zote. Anataka tu wewe ukubali, anataka mimi nikubali, ili yeye anipe uzima wa milele ambao tayari anao. Bwana asifiwe. Ana uzima wa milele. Anahitaji kutupatia mwili wa kutokufa ili tusife milele. Kwa hiyo njoo, maisha ya hapa ni ya kitambo. Maisha ya duniani hapa ni ya kitambo na yamejaa taabu nyingi. Siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke duniani ni chache, zinakwenda mbio kama tai yashukiaye mawindo, lakini zimejaa nini? Taabu, zinanyauka, ni kama jani ambalo linanyauka. Njoo kabla hujanyauka, uje kwa Yesu akupe uzima ndani yako, ili udumu kuwa na tumaini hata katikati ya maisha haya yenye usumbufu mwingi. Kama yuko mmoja tena mwingine, yuko mmoja tena. Na wewe mtazamaji ambaye unanisikiliza, baada ya kusikia neno hili, ninakusihi kama unahitaji kubatizwa, nataka kusalimisha maisha yako kwa Yesu, popote pale ulipo, hapa Tanzania au nje ya Tanzania, pale ambapo neno hili limefika kwako, hebu mpokee Yesu. Tafuta kanisa lolote la Waadventista wa Sabato ambayo yameenea katika Tanzania nzima na katika nchi za jirani, ili uende wakupe taratibu namna ambavyo utabatizwa ubatizo wa maji mengi aliyobatizwa Mwokozi wetu. Asante kwa sababu Mungu amejitwalia watoto wake tena, amezungumza na mioyo ya watoto wake. Ninawasihi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu leo tena umezungumza nasi kupitia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Na watoto wako tumeisikia sauti yako, tumetambua kwamba wewe ni ndugu yetu, ni rafiki yetu unayefanana katika ubinadamu wetu na katika mambo yote isipokuwa wewe huna dhambi. Tunahitaji kuishi maisha ya ushindi yasiyo na dhambi. Tupatie nguvu, tupatie uwezo, endelea kuhuisha nafsi zetu kupitia Roho wako Mtakatifu. Na watoto wako waliojitoa hapa wanahitaji kubatizwa ili waanze maisha mapya ya kutembea katika safari pamoja na wewe. Ninakusihi Yesu wangu upate kuwapokea. Unapowapokea hapa katika mikutano hii, uwapokee katika vitabu vya mbinguni. Wewe unajua nia zao, unajua udhaifu wao na masumbufu yao wanayoyapata, unajua mateso wanayoyapata kutokana na shuruba wanazozipata kutoka kwa yule adui. Ninakusihi wafungue vifungo vya mioyo yao ili wabaki huru. Watakapobatizwa, wabatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Yesu atakapokuja, Kila mmoja aliyeko hapa akaingie katika uzima wa milele, maana tumaini letu liko kwako. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Asante sana. Wazee wa kanisa, naomba mwende huko wahudumie hawa watu wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa,